Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Wapenzi watazamaji na wasikilizaji watukufu, karibuni sana katika mwendelezo wa darsa zetu za tafsiri za ndoto, na leo tutazungumzia tafsiri ya ndoto ya nguo nyeupe usingizini lilazbai, wa mwanamke asiyeolewa. Mwanamke asiyeolewa mseja akiota nguo nyeupe usingizini, ndoto hii inakuwa inaashiria nini? Ina maana gani? Lakini kabla hatujaendelea, niwakumbushe wale ambao mnasumbuliwa na mashaitani, husda, uchawi, unahitaji visomo mbalimbali, una jambo lako limekuwa gumu, unahitaji liwe jepesi kupitia visomo, hebu tuwasiliane biidhnillahi taala tukusaidie. Tuwasiliane tukusaidie, wala usihuzunike. Tuwasiliane tukusaidie, kila jambo litakuwa jepesi kupitia dua. Naam, sasa wanasema wanawachuoni, indama tadhaharu alazbau fi manamiha, wanasema anapojiona mwanamke asiyeolewa katika ndoto yake, wahiya mutazayina, hali ya kuwa amejipamba, bithaubin abyadin wasi'in, amejipamba nguo nyeupe pana, amejipamba nguo nyeupe pana. Wanasema wanawachuoni, watuaddi salata alfajri, na anaswali swala ya alfajiri, yani amevaa nguo nyeupe na anaswali swala ya alfajiri. Wanasema wanawachuoni, fahadha yubashiru, ndoto hii inatoa habari njema, ndoto hii inaashiria habari njema, bibidayati marhalatin jadida, habari njema za mwanzo wa kipindi kipya, yani ataanza kipindi kipya. Tamlauha saada wa tumaanina fi hayatiha, kipindi ambacho kimejaa furaha na utulivu wa moyo katika maisha yake. Ina maana maisha yake yatajawa na furaha na utulivu wa moyo. Wanaendelea wanasema, waqad yufassiru hadha alhulmu, na inawezekana ikafasiriwa ndoto hii ya mwanamke asiyeolewa kujiona amevaa nguo nyeupe, na anaswali swala ya alfajiri. Wanasema fi aghlabil ahyan, mara nyingi ndoto hii inaashiria nini? Inaashiria kadalili ala safai wanaqai alqalbiya liraiya. Wanasema pia ndoto hii inaashiria kama dalili ya utulivu, ala safai, ya utulivu ama usafi, wanaqau alqalbiyu, na usafi wa moyo, liraiya, kwa yule mwotaji. Na maana mwotaji ana moyo safi na ana moyo uliotulia, mara nyingi inakuwa inaashiria hivyo. Lakin yuakkadu ulamau dini, wanasisitiza wanawachuoni wa dini, annal fatata alazba, ya kwamba msichana mseja, yani asiyeolewa, allati tara nafsaha fil manami, ambaye anajiona usingizini, tartadi thauban abyad, amevaa nguo nyeupe, basi tatasimu, maana yake hiyo ndoto atajulikana huyo msichana bitahara, kwa usafi, wal ikhlasi, na imani, fi ibadatiha, katika ibada zake, wa hubbiha lilkhairi, na kupenda kwake mambo ya kheri. Ina maana hii ndoto pia inaweza kuashiria huyu mwanamke ama huyu msichana anapenda mambo ya kheri. Akiota amevaa nguo nyeupe atajulikana kwa usafi na imani katika ibada zake, na atapendwa na atapenda mambo ya kheri. Hiyo ndio maana yake.
Wanasema idha kanat tilka alfatatu makhtuba, na akiwa huyo binti aliyeota amevaa nguo nyeupe amechumbiwa, makhtuba amechumbiwa, waraat, na akaona fi manamiha, katika ndoto yake, annaha, ya kwamba talbasu fustanan, amevaa gauni, yushabihu fustana zafaf, inayofanana na gauni ya harusi. Faqad yuaddu dhalika ishara ila ziwajiha almaimuna alqarib. Wanasema ndoto hiyo yawezekana ikachukuliwa kama ni ishara ya kuolewa kwake au ndoa yake iliyobarikiwa, ziwajuha almaimuna alqarib, siku za usoni. Manake huyu msichana ndoa yake imekaribia siku za usoni, ataolewa, hana muda mrefu biidhnillah. Lakini wanaendelea wanawachuoni wanasema, walau dhaharat alazbau fi hulmiha wa hiya talbasu malabisa alihram albaida, wanasema na atakapo ataonekana, na iwapo ataonekana, walau na iwapo, dhaharat alazba, kwa maana atajiona huyu msichana asiyeolewa, fi hulmiha, katika ndoto yake, wa hiya talbasu malabisa alihramu albaida, kwamba amevaa nguo za ihramu zile za kuhirimia kule Maka, zile nguo nyeupe. Wanasema fahadha kad yani anna da'watuha kad istujibati, ndoto hii inaashiria ya kwamba dua zake zimekubaliwa na Mwenyezi Mungu. Wa annaha satanalu zawjan saliha, ndoto hii inaashiria kwamba huyo msichana atapata mume mwema. Wa qad tukrimu biziyarati baiti llahi lharam, na inawezekana akaheshimiwa kwa kutembelea nyumba takatifu ya Mwenyezi Mungu. Yani Allah anaweza akamkirimu kutembelea kule Maka katika nyumba tukufu au takatifu ya Mwenyezi Mungu. Naam, wa fi manami akhar, na katika ndoto nyingine, idha ra'at al-azba, akiona msichana asiyeolewa au akimuona shaban, kijana wa kiume, yartadi malabisa sufiya baida, amevaa nguo za sufi nyeupe, nguo za sufi nyeupe, wayahdiha hadiyatan qayyima, na anazitoa zawadi wayahdiha, na anampa zawadi, yani huyo barobaro anampa huyu msichana zawadi, tena hadiyatun qayyima, zawadi ya thamani kabisa. Msichana akaota hivyo anapewa nguo. Maanake akimuota huyu msichana asiyeolewa barobaro amevaa nguo nyeupe za sufi na anapewa zawadi ya thamani. Wanasema fahadha, ndoto hii yadullu ala anna sharika hayatiha almustaqbaliya sayakunu dhaniyati safia waladaihi rizqun wasi'un. Naam, wanasema ndoto hii inaashiria ala anna, ya kwamba anna sharika, hakika ya mpenzi, hayatiha, mpenzi wa katika maisha yake huyu mwanamke, almustakbalia, wa baadaye atakayekuja kumpata, sayakunu dhaniyatin swafia, atakuwa ni mwenye nia safi, waladaihi rizqun wasi'un, na atakuwa ni mwenye riziki pana. Manake mpenzi atakayempata atakuwa ni mpenzi mwenye riziki pana. Ama idha ra'at akhaha yatakhalli an malabisihi alhamra'u liyartadi thiyaban baydaa sati'a, wanasema ama akimuota kaka yake akivua nguo yake nyekundu na akivaa nguo nyeupe zinazong'aa. Yani kwa mfano huyu msichana asiyeolewa akimuota kakake anavua nguo nyekundu alafu anavaa nguo nyeupe ambazo zimeng'aa, Wanasema fahadha yarmuzu ila taubatihi wa audatihi ila sirati almustaqim. Ndoto hii inaashiria toba yake huyo msichana na kurejea kwake katika njia iliyonyooka. Kwa hivyo hizo ndio tafsiri za nguo nyeupe usingizini kwa msichana asiyeolewa. Wallahu taala a'la wa a'lam, na Mwenyezi Mungu ndiye aliye juu na mjuzi zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.